Timu ya mpira wa pete ya Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST imeendelea kufanya vyema katika michuano ya SHIMUTA inayoendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali jijini Tanga, ambapo imeweza kuifunga timu ya Chuo cha Ushirika Moshi MUCCoBS kwa jumla ya magoli 39-13 na kusema kuwa yeyote atakayekutana naye kichapo muhimu kitamhusu. Na hapa mkurugenzi wa utawala rasilimali watu anaeleza namna ushindi walivyoupata.
Tumeshinda leo kwa magoli 39-13, na mpango wa chuo ni kwamba ni lazima tuendelee kushinda. Miaka ya nyuma walikuwa wanatoa sisi ni underdog, lakini sasa hivi is a rising star. Na jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua vikombe vyote kwenye michezo yote. Kwa so far michezo ambayo tumeshinda, tumecheza yote, hatujapoteza hata mmoja. Kwa hiyo tunaona ni dalili njema kwetu. Na kama unavyoona SHIMUTA sasa hivi taasisi zimeongezeka kutoka taasisi 30, 40 za miaka iliyopita, sasa hivi tuko taasisi 52. Kwa maana mashindano yanazidi kushika kasi na kamati iko vizuri, kwa maana kamati kuu utendaji ya SHIMUTA kwamba wameratibu vizuri, na mwaka huu kuna viwanja vingi sana tofauti na mwaka jana.
Tunajivunia kuwa ma champions last year na sasa tunategemea kuendelea kuwin. Lakini kwa sasa tulikuwa tuna mechi ya netball versus MUCCoBS ambapo tumeongoza kwa magoli 39-19. Tunamshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri, tumefika SHIMUTA na tunategemea tunaenda kushinda.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa wenzetu wametumia makosa yetu vizuri, wametuadhibu. Kimsingi tutaendelea kujiimarisha kwa ajili ya michezo inayokuja tufanye vizuri zaidi. Mashindano haya kimsingi ni budget. Budget, tunaiomba serikali kama inawezekana budget kidogo ipewe priority, kwa sababu unakuta timu inakuja haina hata substitute. Kwa hiyo unakuwa ni kwamba ufinyu wa budget unafanya timu inakuwa ina ufinyu sana kiasi kwamba hatuna vitu vipya kwenye mashindano. Kila siku wanajirudia watu wale wale, watu wale wale, na kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanachoka, wengine wanazeeka.
Matokeo yametoka, tumefungwa. Asiyekubali kushinda sio mshindani. Wenzetu wametuzidi, wamefanikiwa kufunga. Tutajipanga kwa ajili ya mechi ijayo tuweze kufanya vizuri. Yaani sheria ziko very strict. Ukileta mtu ambaye sio mtumishi, mkikata rufaa timu inaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo tunaona siku kwa siku SHIMUTA inazidi kuimprove na mashindano yanakuwa mazuri.